Yeye haambia dola za Kiislamu zisitengeze silaha za nyuklia, lakini haambii Myahudi wala Mngereza wala Mfaransa, maanake wale hampigi mtu, wale mawalii mashehe lakini akitengeza Irani au akatengeza Pakistani au akatengeza Indonesia, oh, ni madhambi makubwa sana. Ama akitengeza Israeli, akatengeza Faransa, akatengeza Mngereza, ile ni halali, bali ni faradhi wao watengeze. Mbona nyinyi mmetengeza? Sisi tuwahami binadamu, maanake wao ndio yule binadamu, watuhifadhi binadamu tusipote, kwa sababu waweza kutupiga siku yote, hupijwa Libya, hupijwa wapi, ha, na hakuna kesi. Wazungu ni balaa kubwa sana, maanake hawataki sisi tuwe na akili. Mimi nakumbuka kimwana nikieleza mara kwa mara, kuna jana za Kiamu nyuma miaka 20 walijaribu kutengeza mashini zao kwa mabamba yao, kwa misumari yao, ikawa ni idhaa yasikika mpaka Kiunga mpaka Kipini. Wametengeza wenyewe, hakutoka kitu cha kizungu chochote. Sasa serikali yetu inataka ifanye namna gani? Mtu ametengeza zitu kama kijana za kwetu wametengeza zitu kama hizi, hufanywa iye, wakahutafuta wataka kuuawa. Kwa nini kutengeza nyi? Bongo la Kiafrika halitengezi mambo kama haya, wala bongo la ulimwengu wa tatu halitengezi. Wataka kuuawa, madhambi yao, wametengeza kitu cha maendeleo. Wao kwa tumedhalilishwa sana. Iko kisa waki wakahutafuta mpaka jana akakimbia amo. Mimi na wayuo jana za wenyewe. Idhaa ikisikika mpaka darasa za riadha na za msikiti wa Pwani, watu wakisikia mpaka Kiunga, mpaka Kipini, mpaka ndani Bodhei na wapo wakisikia madarasa. Wakataka kuuawa. Kwa nini nyinyi kutengeza kitu kama hicho? Akili zenu haziruhusiwi, nyika zenu kununua zitengezwa na wao tu. Katlu mri, kumua mtu mmoja tu katika wao, fi ghabati, katika pori mwituni, jarimatun la tughtafar, ni kosa halisamehewe. Ukamuua mmoja wewe. Libya ametozwa mafaini kwa sababu wazungu wamekufa, wametuhumiwa tu kwa ni wao, wamelipa mabilioni faini. Wao wameua watu mamilioni, hakuna kitu. Wakatlu shaabin amin, kuwa taifa zima, Kenya mzima tukapiga bomu tukamalizika. Masala fia nadhari, itaangalia yuno, itaangalia ina mazungumzo, imezungumza mkutano wa kwanza umekwisha, kuna mkutano wa pili, mkutano basi kutapita umma milioni watu wamekufa. Masala itaangalia masala fiha nadhar, kuna maangalio simandia kishki hawa Umam Almutahida ndio wabaya zaidi, alkilabu almutahida ikiwaita watu wa yule ikiwa alkilabu almutahida. Haya ni masala yako wazi wadhih, na kila mtu mwenye msimamo na kila mahala penye matumbuko ya dini padhalilishwa na mangapi na mangapi na mapesa. Wengine hupewa mapesa, wengine kamwitama na utomona mekuya, wengine wanawake wakavana mabuibui wakaingia nyumbani, tutakufundisha mila ya Kiswahili, tutakufundisha upishi wa Kiswahili, kumbe hata kutuia nyumbani kwetu hufanya nini?